Was geht ab? Hey, kunanyesha mvua everywhere. Hii Germany yetu. And then a lot is happening everywhere. Kwanza Kenya sikia kuna El Nino, sijui ni mvua mingi ama ni El Nino. Wasee wanasukumwa na nini? Hey, story mingi. Hey. So be safe. Kama place huko kuna El Nino, kaa rada, eh? Usipelekwe na maji. Na wahitaji hapa. So kama kuna mtoto mwenye ako shule ama mwenye nini saizi anafanya KCSE, eh? Na huna pesa ya kumpeleka university ama college, akimaliza tu hivi high school, hata si high school, akimaliza tu exam ya mwisho, karatasi ya mwisho, mwambie aanze kufanya German language. Exam tu ya mwisho tu hivi amefanya ya mwisho inakuwa tu ni agriculture ama ni nini ama ni business education, aanze straight kufanya German classes. Si must umpeleke shule. Kuna YouTube, you can learn from A1, A2, B1 mpaka B2. Karibu niseme P2. Hey, Kiluya. Hey, Kiluya nayo inaingia. Hey, eh. So once ameclear form 4, now you can take her or him like Goethe Institute ama German Institute of Professional Studies. Iko pale Koja. Hapo ndo mimi nilisomea. Nilisomea hapo A1, A2 ndio nilisomea Koja. Kuna hapo inaitwa JIPS. After JIPS nikabook exam Goethe Institute of Professional Studies ama huitwa Goethe Institute, iko pale karibu na Anniversary Tower pale Tao. And then nikabook exam yangu hapo and then nikakuja Germany. So as long as you have a kid mwenye ako high school, tafadhali tafadhali, kama uko sure hauna pesa ya college ama atakaa nyumbani sijui miaka 3 4, sijui anangoja sijui ule mwingine amalize high school ama ule mwingine sijui ako bado shule, tafadhali as a parent acha afanye German classes and then they can apply for au pair ama FSJ ama Ausbildung huku Germany. Huku Germany wanahitaji watu, kuna vacant ya watu karibu 100,000 vacancies. So kama amesoma, make sure kama uko na mtoto mwenye ako high school afanye hiyo and then mapema mapema amchukulie passport. Hey, passport nayo ni kitu ngumu. Hey, big up, big up Afrika. Kenyan kwanza kupata tu passport ni kazi ngumu. Huku Ulaya passport ni kitu ya kawaida. Huku you don't even use passport. You can go to Austria na ID. Hii ya mtoto anazaliwa anapata birth certificate and then akifika 18 anachukua nini hiyo ID. Hiyo tosha. Kenya kupata birth certificate ni ngumu, lazima uongane, ufanye nini, story mingi. So ako 18 years plus, hata 17, hata nini, acha tu afanye and then kama amefanya amepass B1 ama B2, tafadhali nitafute. Mimi ukinitafuta, I'll guide you how you can apply for this stuff from FSJ, Ausbildung. Au pia nao ni ngumu. Kama ni au pair, acha nini apply in Austria. Austria is more cheaper than Austria. Hawakunyimangi visa, but they want right papers. Kama hauna the right papers, wanakuambia endea hii na hii. Before ulipe pesa, wanaangalia kwanza, wanakuambia hii si mzuri, hii ni mzuri, ongeza hii, endea hii, hii ongeza bado, hii toa, and then wanakuambia sasa come for interview and then you pay and then unapata visa yako. But and then ukifika Austria you can stay there for your one year ikiisha, and then you come to Germany ama you come to Germany Ausbildung ama you can apply for FSJ. Iko more easier than hiyo Germany. Germany because Wakenya walichoma, niliwaambia mademu walikuja before nyinyi walichoma wakaharibu kila kitu. So inakuanga very hard as a young lady ama boy kupata au pair in Germany. Ni ngumu kiasi, but you can try Austria. Austria iko more cheaper as long as umepata host teke teke mbio mbio, unaambia leta hii, leta hii, leta hii, leta hii na hii na hii na hii, unamalizana nayo. Germany utakuwa na kila kitu na bado unyimwe. Hey, wakoloni, wakoloni mambo leo. So mkuja Germany. Germany is a land of opportunities. Germany iko fresh sana, usidanganywe na mtu ati oh, Germany kuna racism. Hakuna racism Germany. Ile kitu iko, as long as umesoma lugha yao, they respect you. As long as mzungu anakuongelesha uongee lugha yake, anakudharau, anaona ah, huyu ni duanzi, huyu naye haelewi mambo, huyu naye amechanganyikiwa na maisha. Wao unajua Deutsch yao ndio kusema. Hata ujue Kizungu, ujue French, ujue Espaniora, ujue takataka yote.
As long as uongei Deutsch ya Mjerumani, anakudharau tu. Kuna tu vile nini anakuunderrate. But once umesoma kuja Germany, wase huku wameendelea na life, wase huku wamejijenga, wase yani mseme kama Germany akiwa young saizi ako poa. In Germany kuna taxes kama Kenya saizi kuna taxes mingi, ni same na huku, but huku your tax unaona ikifanya kazi, barabara ndio hizo ziko fiti, healthcare iko sawa, security iko sawa. Huku huwezi sikia tu msee ameuliwa na sijui na bunduki, sijui na nani hapo, sijui jambazi ama nini, huwezi sikia. Germany ni kuzuri kabisa, security iko sawa. Ukujua kwanza ukiwa very young, Hapo 18, 19, 20, before ufike 30 years, my friend, au utakuwa mbele sana. That's why I'm encouraging young girls and boys to come to Germany. Msiende place ingine ati oh nini. Huku kuna hiyo tax iko ni same na Kenya, tunateseka but kuteseka huku ni ile Pro Max. Eh? Kunateseka but iko bougie. Eh? Hauna do but you have everything. Yani you're not worried about tomorrow. The only thing you're worried about ni paying bills. But you are good. Wasi huku wamejiendeleza, wamejenga manyumba huko Kenya nini na nini. So mkikuja huku mkiwa set. Usidanganye mtu ati oh Germany kuna racism, oh usiende huko. Lugha ni ngumu but when you are young, my friend, you are good. Nyinyi si kama sisi mnati mnakaa Germany mkiwa wazee. Ushamaliza form 4, umefanya fanya kazi Kenya nini na nini. Imagine umemaliza form 4, umeapply for your nini, umekuja huku unaanza kufanya job, unashindana na hao watu. Kwanza IT, software engineering hizo iko na pesa mzuri huku Germany. But ukuja huku hauna any qualification, utakuwa unafanya makazi hizi za kawaida kawaida hizi ndogo ndogo nini na nini, pesa ni kidogo. Kuja huku hata apply nursing, nursing iko poa, kuna bullying but as long as you are getting paid, you are good to go. Because in Germany those people who will bully you si wazungu, your workmates watakubully sana. Kwanza ukiwa student, niliwaambia huku watakubully. Hey, utakuwa unatumwa kama mtoto mdogo, naambiwa leta hii, leta hii, bell imering, wewe ndiye uone huyo mgonjwa because you are a student. But once you graduate, wanakuheshimu, wanajua this guy ako sawa, ako qualified, anaongea Deutsch vizuri, and then wanakuheshimu. Kuna tu kale kaheshima kana kujanga, then you can negotiate on the table with other hawa huitwangaje, hawa wakubwa wakubwa, mnaongea, unatoa mpaka point, wanakusikiza, unaona kijana ako sawa kabisa, huyu kijana ako poa. But ukizubazubaa, kwanza kule Kenya maisha ni ngumu. Nilikuwa huko during my brother's burial in April, July. Maisha ni ngumu. With 1000 hata huwezi nunua vitu. Sisi time yetu with 1000 ungefanya shopping mingi, unanunua unga karibu tatu, sukari, mchele, mafuta ya kupika, chumvi. Siku hizi niliingia supermarket pale, siku ilikuwa kama ni Quickmart. With 1000 uko na kavagara nne peke yake. Hey, hey. And then saizi walikuwa wamesema sijui ati if you have like $500 things ukuja JKIA lazima ulipe tax. Mimi hamngeniona huko. Ah, hiyo God forsaken country. Hamngeniona huko. Mmeteswa. Eh? Afadhali Uhuru. Uhuru alikuwa anakula kidogo, anaachia wengine kidogo, but the new government, hey, inakula kila kitu. Nataka ikule mwananchi, ikule tourist wenye wanakuja, ikule nini. Sasa nikuulize, tourist amekaa na kamera zake za vlogging nini na nini, anakam akuje Diani, na akifika Diani analala kwa hoteli, Serena Hotel. Kuna Mkenya hapo ameajiriwa hapo, huyo Mkenya lazima akule, so huyo tourist ndio anampatia unga. And then hapo nini pale JKIA mna mwaras ati you've come with a lot of cameras and everything, so it's past €500, so you have to pay taxes. Hapo KRA ilikuwa imechoma. Walikuwa wamechoma vibaya sana. Mimi nisingekuja, hamngeniona huko. Ah. Yaani nikuja na simu yangu na kamera ishapita €500 and then unaambiwa tulipe tax. Ah, hamngeniona huko. Ah. Hata wazungu nikamwambia msiende Kenya, huko Kenya ni shida tupu. But eventually everything will be good. So it's just a passing cloud. So msiogope. Mkuje huku to hustle nini na nini. It's a new country, new language, but everything will fall into place. So msiogope, mkuje huku Germany tufanye kazi. So nilikuwa nataka kuambia tu huku kuna opportunities, mkuje, kazi ni mingi. Leo watu wanafutwa, watu wanakufa, watu wanaenda homes, watu wamezeeka, Wajerumani hawakuzaa. Kuna generation pali iko na missing link. Yaani unapata mzee ako 70 years And then the next generation wako 20, 25, 30. Sasa hapo 40 hakuna, 50 hakuna, ama kunapo gap ili miss. Hawakuwa nini wanazaa mtoto mmoja mmoja nini hapa na pale, so kazi ni mingi. And then by 2030 like 60% wenye madaktari watakuwa wameenda Rente. Rente ni kama retirement. Deutsche nayo ni ngumu. So mkuja Germany to hustle, ni kuzuri. Idanganywe na mtu eh. So make sure you like the video, subscribe, and then tutapatana baadaye in the next episode.